Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana, ni kwamba Kajala ametoa majibu kwenda kwa kutokana na hizi situation ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kufanya jitihada za kila aina kudhihirisha kwamba anamhitaji Kajala warudiane na amemmisi na anataka na ameomba msamaha sio tu kwa Kajala, pia vile vile kwa binti wa Kajala ambaye anaitwa Paula. So ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Harmonize amejitahidi sana ku express feelings zake kwamba jinsi gani bado anamhitaji Kajala kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba kumekuwa kuna issue nyingine tena imekuja kujitokeza, na this time around bwana, hii inahusiana na swala zima la Kajala mwenyewe. Kuna baadhi ya jumbe ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo zinaonekana kama vile ni feedback au ni majibu kwenda kwa Harmonize Konde Boy kwa namna moja au nyingine. Moja kati ya posti hizo ni hii hapa. Kuna posti ambayo ameiweka Kajala hivi karibuni kufuatia hizi issue za Harmonize kuwa anazungumza maneno mengi, amekuwa akituma ujumbe kwenda kwa Kajala kwa namna moja au nyingine kwamba anamhitaji. So Kajala ameandika kwamba be careful, manipulation can feel like love. Ameandika kwa Kiingereza kwamba be careful, manipulation can feel like love. Be careful, manipulation can feel like love. Hii hapa maana yake ni kwamba kuwa makini, udanganyifu unaweza ukauhisi kama vile ni upendo wa kweli. So hicho ndo kitu ambacho hapa alikuwa anamaanisha Kajala. Sasa watu wameposti sana hii. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba be careful, manipulation can feel like love. Ujumbe wa Kajala, je, ni jibu kwa yanayoendelea kuhusiana na yeye na Harmonize au la? Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile kuna posti nyingine hapa, kuna mtu mwingine naye pia amekuja ameposti hiyo akasema kwamba kuwa makini, kudanganywa kunaweza kuhisi kama upendo. Maneno hayo ambayo ameandika Kajala. Na ni sehemu nyingi sana kiukweli wameandika hiyo, wameposti kuhusiana na huo ujumbe wa Kajala ambapo kwamba kuwa makini, kudanganywa unaweza kuhisi kama vile ni upendo, ambapo watu wengi sana wamehusisha kwamba hiyo posti ya Kajala inawezekana ikawa ni feedback au ni replay ya ujumbe ambao umekuwa ukitumwa na Harmonize mara nyingi sana kama vile anamhitaji Kajala warudiane. So kuna page nyingine hapa wameandika kwa urefu zaidi, wameandika kwamba kuwa mwangalifu, kudanganywa kunaweza kuhisi kama upendo, ambapo wameandika kwamba kutoka kwenye Insta story ya Kajala unahisi ujumbe huu wa Kajala unaenda kwa nani? Watu wameuliza hivyo. So hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimetiliwa uzito kidogo kutoka kwa Kajala ambazo zimewekwa katika Insta story yake. Lakini sio hiyo peke yake, kuna posti nyingine hapa imeandikwa kwamba mwanamke ukimpa pesa huwezi kupata nguvu ya kuchepuka. Bro, fanya hivyo, ameandika hivyo. Hiyo ni posti nyingine ya Kajala. Sasa hatujajua pia hiyo nayo pia ilikuwa ina maana gani, lakini ni moja kati ya posti ambazo zimezungumzwa sana huko mitandaoni. Alafu kuna posti nyingine tena imeandikwa kwamba I got married, yani kama vile ameolewa na vitu vingine kama hivyo. So in short ni kwamba sasa hivi bwana, kwa kila kitu ambacho Kajala anakiweka katika mitandao yake ya kijamii, watu wanahisi kama vile kuna uwezekano kwamba akawa anajaribu kufikisha ujumbe kwa Harmonize, yani kama majibu, yani anajaribu kufikisha majibu kwa Harmonize. Of course watu hapa wamekuja kuweka maoni yao na ni wengi kweli kweli, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya very sensitive topic huko mitandaoni, kwa sababu tumeona Harmonize anapitia mambo mengi sana, anahangaika huku na kule kuhakikisha tu kwamba Kajala anarudi mikononi mwake. Na jumbe ni nyingi kweli kweli, nimeshakuelezea mara kadhaa na, lakini hapa tuangalie mara moja comment za wadau kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea huko mitandaoni. Huyu hapa anaitwa happy_tz14 amesema bwana, kwani kamaanisha nini? Wameuliza hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amejibu ni Mshamu 1212 anaandika kwamba kuwa makini, kudanganywa kunaweza kukufanya ukahisi ni upendo. Mambo hayo. Hii bwana ukiiangalia in deep, hii post ambayo ameiweka Kajala, huu ujumbe ambao ameweka Kajala katika Insta story yake, moja kwa moja Unaweza ukawa ni fact, ni unawezekana ukawa ni direct answer kwa Harmonize kwamba ye mwenyewe Kajala anaona kama vile ni kudanganywa, yani kama vile Harmonize kama vile anamdanganya. Ndio maana ameandika hivi kwamba be careful, manipulation can feel like love, yani kuwa makini, kudanganywa kunaweza ukahisi kama ni upendo. Kwa hiyo inawezekana kwamba ikawa hii ni jibu ambalo ameliandika Kajala, anaona kama vile Harmonize ni mwongo mwongo, anadanganya danganya, aonekane kama vile anampenda, lakini inabidi awe makini, yani amejisii yeye mwenyewe. Lakini all in all, tukiangalia on the bright side ni kama vile at least amerespond. Kwa hiyo hapa kuna kitu Harmonize anaweza akafanya na mambo yakaenda sawa kama kweli anahitaji kurudiana na Kajala seriously, kwa sababu ukiangalia inaonyesha kabisa kwamba at least Kajala amerespond. Okay? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Marco 8016 amesema kwamba bwana kwani kaandikaje, kwa sababu Kiingereza nacho mimi sijaelewa. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana jamani, mtupumzishe kidogo, yuko busy na mlolole aliyetoroka kanisani, kwa kweli sijapenda. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Trillionaire ameandika kwamba bwana manipulation wanajua watu wa forex trading. Ameandika hivyo, hilo neno la manipulation wanaojua ni watu ambao wanafanya ile forex trading ya online. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Jack Minaji amesema kwamba bwana tafuteni amesema kwamba bwana tufafanulieni jamani. Okay, kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Baraka Daudi amesema bwana kudanganywa inaweza kukufanya ufikirie ni upendo. Amekuja kutafsiri kidogo kwa sababu kuna mtu hapa aliomba afafanuliwe. Kwa hiyo kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Baraka Daudi 097 amerudia tena akaja akaweka comment yake hapa kwamba kwa hiyo muwe makini. Okay, Dr. Interior Decor amesema kwamba bwana kuna habari gani huko mjini maana nimesafiri. Okay, kuna mtu mwingine amesema kiukweli mbona hapa kuna mambo ya kipuuzi. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Maimuna Jumaa tena amesema bwana kiukweli si angeandika tu kwa Kiswahili jamani, mimi hata sijaambulia kitu. Wewe tunakuomba utuache kidogo, tupo bize na foa ya brother. Ameandika hivyo. So hizo ni comment bwana za wadau katika page ya Habari Trending. Hapa ni moja kati ya watu ambao wameposti kuhusiana na hiyo issue na watu wamekuja kuweka maoni yao. So all in all ni kwamba Kajala ndo huo ujumbe ambao amemjibu Harmonize, na wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kwamba hili linaweza likawa kwamba anamaanisha nini na kwa nini amejibu hivi? Je, kuna uwezekano wa Harmonize kweli kupata nafasi nyingine, yani second chance kutoka kwake Kajala au la? Kwamba Kajala anatakiwa ampatie tena nafasi Harmonize kwa mara nyingine tena au asimpatie? Una maoni gani kuhusiana na hilo? Na je, unaona kama ni uamuzi sahihi kwa Harmonize kurudi kwa Kajala? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.